Kijana, adui wako mkubwa sio ukosefu wa pesa, ni namna unavyozifikiria. Na hili halifundishwi shuleni, halisemwi nyumbani, lakini linaamua kama utabaki mpambanaji au utakuwa huru. Hii ni misingi mitatu ya kudhibiti pesa ambayo kijana akiielewa mapema huokoa miaka 10 ya mateso ya maisha. Moja, jitambue kabla ya kuhesabu pesa. Kijana anayepata pesa bila kujitambua hujifunza maumivu kwa gharama yake. Ukikosa nidhamu ya akili, mshahara haukusaidii. Biashara bila mwelekeo ni shimo la pesa. Pesa huanza kukudhibiti wewe, sio wewe kuzidhibiti. Mbili, usiishi kwa kile unachokiona. Kijana anayenunua ili aonekane hujikopesha maisha ya baadaye. Mitandao imejaa watu wanaoonekana tajiri, lakini ni maskini wa kesho. Gharama za kuthibitisha kwa watu ni deni la kimya. Akiba ni tabia, sio kiwango cha kipato. Tatu, hisia zako si mshauri wa fedha. Hasira, presha, mapenzi na hofu vimefilisi vijana wengi kuliko umaskini. Unaponunua ukiwa na maumivu, unanunua tatizo. Unapokopa ili kufunika aibu, unaongeza mzigo. Pesa zinahitaji utulivu, sio papara. Dhibiti akili yako leo, au pesa zitakufundisha kwa maumivu kesho. Ujana hauhitaji pesa nyingi, unahitaji nidhamu kubwa. Aliyedhibiti pesa akiwa kijana hataomba msaada akiwa mzee. Ni wapi pesa zako zinakutawala zaidi? Mawazo, hisia, mitandao. Andika jambo moja tu kwenye comments.